Shirika la Reli Tanzania limetangaza kusitisha huduma za usafiri wa treni za abiria na mizigo kwa reli ya kati kutokana na mafuriko katika eneo la Kilosa mkoani Morogoro yaliyoletwa na mvua kubwa zinazotajwa kunyeshwa kwa wingi katika mikoa ya Iringa, Manyara, Singida na Dodoma, na hivyo maji kuwa mengi na kuisomba reli ikiwa ni pamoja na kubomoka kwa tuta la reli. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini ndugu Masanja Kungu Kadogosa amelazimika kutembelea katika eneo hilo lililoathirika na mafuriko hayo na kujionea hali halisi, ambapo ametumia troli hii akiwa na baadhi ya wahandisi kutoka shirika la reli nchini TRC na wale wa mkandarasi kampuni za CCECC wanaoikarabati reli hii ya kati na ile ya mkandarasi Yapi Makezi, ambao wote kwa pamoja wanashirikiana kuweza kusaidia kupunguza athari zaidi ya mafuriko hayo. Mtazamaji, zaidi ya kilomita 100 kwa kipande hiki cha Kilosa hadi Igandu kimeharibika vibaya kutokana na maji kusomba reli, ikiwa ni pamoja na kuharibu madaraja yanayopitisha treni hiyo. Mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa anazungumzia hali halisi aliyoiona mara baada ya ziara hii, ambapo anasema mwaka huu imezidi wala si kitu cha kawaida.
Ya, kwanza tuwaombe samani wa Tanzania kwa situation iliyotokea. Ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu kama watu wa reli, kwa sababu haya ni majanga, mvua zinanyesha, na hizi mvua hasa unazoziona zinanyesha ni sehemu za Iringa, Dodoma, Manyara huko, kwa maji unayoona pamoja na kwamba huku kunaonekana kama kukavu kiasi fulani, lakini haya maji yanatoka huko juu. Kwa hiyo hatuna control nayo. Na ukiangalia hali ya reli hii, kwanza sio kitu cha kawaida. Mara nyingi huwa tunapataga majanga kama mwezi wa 12 mwishoni au mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza au ya pili. Kwa hiyo tukishapita mwezi wa kwanza mara nyingi hatupati tena majanga kama haya. Kwa hiyo mwaka huu kidogo umekuwa ni hali kidogo tofauti na miaka mingine yote. Tumekuja kupata tatizo kama hili kwa sababu hizo tunazozungumzia kuna sehemu kama 10 ambazo zinaonekana kama hivi. Kuna baadhi ya sehemu tutahitaji kuhamisha reli. Kwa mfano kama hapa inabidi sasa tukate huu mlima tupite huko juu. Huku haiwezekani, hata kufanya filling inakuwa ni ngumu sana kwa sababu maji yanaendelea kupita. Na sehemu zingine, kuna sehemu zingine inabidi tuweke mawe borders kubwa. Lakini ukiangalia kwa mfano station yetu inayofuatia Musagala pale almost imechukuliwa yote. Station, yani station imechukuliwa yote. Kwa maana nyingine kwamba lazima tujenge nyingine. Kwa hiyo kidogo situation tulionao sasa hivi kidogo sio situation ya kawaida kireli kwa wale ambao wamekuwepo kwa miaka mingi hapa. Kwa hiyo na nguvu itakayotumika itakuwa ni kubwa. Na sasa hivi kwa situation unayoiona hii kwamba usafiri wa reli kwa muda huu wiki moja, lakini wananchi tuwazikosea, inategemea na mvua zinavyozidi kuendelea kuja. Kwa sababu maji haya hayatokei hapa, yanatokea kule juu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wiki moja wiki mbili inaweza kuja itakuwa nini. Na hatuwezi kusema kwamba kwenye maji kama mengi unayoona hapa tukaingia mle ndani kwanza kurudishia. The best option tulionayo ni kukata mlima huku juu. Sasa sehemu zingine hatuna mlima, inatakiwa tuweke borders. Sasa kama maji yanapita huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kwa situation tulionao sasa hivi ni kwamba usafiri wa reli utasimama kwa huu wa Central, lakini kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi na Tanga tutakuwa hatuna shida. Kwa hiyo kuna mizigo ya kutoka Tanga, kwa mfano simenti tunapeleka Moshi, tutaendelea. Tuna mzigo mkubwa sana kutoka Mpanda, kutoka Mpanda kuja Tabora kwenda Shinyanga, Mwanza, tutaendelea na hizo nini. Na pengine kuna baadhi ya treni kama kutoka na watu ambao wana mizigo yao katikati kutoka Dodoma kwenda Kigoma, Mwanza, bado treni za huko zitaendelea kufanya, lakini kwa maana ya kwamba kipande hiki cha katikati cha Morogoro kuja Kilosa Gurwe au Dodoma, hapa treni zitakuwa hazipiti kwa sababu sio tu kiusalama, lakini hata treni yenyewe zikupitisha hapa.
Mkurugenzi mkuu ameongeza kuwa kutokana na kusimama kwa safari za treni hasa za mizigo, shirika la reli litapoteza mapato yake karibu milioni 100 hadi 150 kwa siku moja.
Unajua, unaposimamisha usafiri wa reli kwa siku moja, ukiangalia run rate yetu kwa maana ya kwamba mapato yetu kwa kila mwezi almost unazungumzia sio chini ya, yani kila siku ni zaidi ya milioni, yani unaposimamisha reli ya mzigo, acha abiria, kila siku sio chini ya milioni 100 kila siku. Yani kila siku unapokuwa unasimamisha, hiyo ni minimum. Kunazungumzia zaidi hata milioni 150 kila siku mnakuwa ndio hasara hiyo kama imeshakuwa. Lakini hiyo maana yake ni mapato. Njia hii kuirudishia, obviously maengineer wetu wanafanya assessment ili tuweze kujua kwamba ni kasoro. Hatuzungumzii hapa tu, Kuna sehemu zaidi ya 10. Kwa hiyo zenyewe kuna gharama za kurudishia, lazima tuwe tu vifaa nini, hizo ni gharama zingine. Treni ya abiria, abiria wanalipa, lakini ukiacha vile abiria wana shughuli zao. Kwa hiyo kuna gharama zingine huwezi ukaziweka katika kifedha, lakini gharama ni kubwa sana.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu amewahakikishia Watanzania kwamba juhudi zinaendelea kufanywa na wataalam ili kuhakikisha usafiri unarejea kwa muda mfupi. Kazi hiyo inaanza mara moja, ikiwa ni pamoja na kupasua milima ili kuhamishia reli hiyo upande wa milimani.
Ni kwamba njia kuna sehemu ambazo kuna maeneo ambayo tunatakiwa tunaweza kuanza kufanya kazi hiyo sasa hivi. Kwa mfano kama ile kukata mlima, hii inatakiwa lianze sasa hivi. Na ndio maana tumekuja na wenzetu hao, watatu vifaa, kuna baadhi ya vifaa tutachukua, kuna baadhi ya vifaa vyetu vitu vihamishie mahala ambapo nini. Sasa mara nyingi watu tunapokuwa tunahamisha vifaa vyetu tunatumia reli. Kama reli imechukuliwa, maana yake inabidi tutafute utaratibu mwingine wa kuleta na vinini vile visahani. Kuna zile nini za kubebea vifaa heavy. Yes. Kwa hiyo itabidi watumie hizo, lakini sasa inabidi watafute njia ya kuingia huku. Kwa hiyo vile vile kuathirika kwa njia hii kutokuwa na continuation, maana yake hata kuleta vifaa kuna kumeathirika. Lakini tutatafuta kwa njia yote ile kuhakikisha kwamba kama kuna vifaa vinaingia hapa kwa ajili ya kuanza kukata mlima.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, mhandisi Faustin Kataraia amezungumzia mpango wa muda mrefu unaoweza kuchukuliwa ili kuepusha maafa kama haya yasitokee tena.
Kwa kawaida tunapopata athari za namna hii, kwanza tunakuwa na zile hatua za muda mfupi ambao ndio hizi tunazokueleza. Hizi tunazokueleza ni za muda mfupi kuhakikisha kwamba tunarejesha mawasiliano ili nchi iungane, bidhaa ziendelee kwenda ili wananchi wetu wasiendelee kupata shida. Kwa hiyo tunarudishia kwa muda mfupi. Kwa hizo nilizoelezea ni ufumbuzi wa muda mfupi ambao tutakata milima, tutahamisha, lakini kwa kudumu ni vizuri hii reli tukaihamisha kabisa kutoka kwenye ukingo wa mto Mkondoa. Ndio ufumbuzi wa kudumu kama ambavyo tumefanya SGR. Hatua mojawapo kubwa ambayo tusisahau ni kwamba SGR tumeipitisha milimani. Hiyo ni hatua mojawapo ya kudumu kwa SGR. Lakini kwa MGR tunahitaji hapa tunapofanya temporary, lakini yenyewe kwa kuwa itaendelea kutusaidia kwa miaka 10, 15 ijayo mpaka tutakapomaliza mtandao wetu wote wa SGR, tunahitaji hii reli ili iendelee kusaidia kupeleka vifaa, kupeleka bidhaa za wananchi, kusafirisha mazao ya viwanda, mazao ya kilimo. Bado tunahitaji kwa miaka mingine 10 mpaka 15 ijayo. Kwa hiyo ni vizuri na yenyewe tukaihamisha, tukaiweka mahali ambapo haitapigwa na maji.
Mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Unachokishuhudia nyuma yangu ni daraja Mkondoa. Kama ambavyo unaona maji yanazidi kuongezeka na kila kipande cha daraja ndicho ambacho kinaleta maji katika upande huu wa reli, na wananchi wameshauri kwamba kile kipande kikiondolewa basi presha ya maji inaweza kapungua na akapita upande mwingine, reli kabaki kuwa salama. Lakini ni maoni, wataalamu wamesema watayafanyia kazi. Mtazamaji, tuendelee katika taarifa yetu ya habari kuangalia athari ambayo imesababishwa na mafuriko ya maji haya yanayotoka kwenye mto Mkondoa kwenda upande wa reli. Mimi ni Beni Mwanantala. Baadhi ya wananchi wamezungumzia hali hiyo ya mafuriko ambayo inapelekea sasa kukosa huduma ya usafiri wa treni, lakini wengine wameshauri pia hatua za kuchukuliwa.
Mimi ushauri wangu kwa kweli juu ya hili daraja ambalo la zamani lililokatika, kile kipande ambacho kimekatika kikikatwa itakuwa manusura ya mji, kwa sababu haya maji yanaelekea yaje ya pande reli yaende mjini Uhindini na mji mzima kwa ufupi, yakikata sehemu hii maji yakielekea huko, basi ni mji mzima wa Kilosa hauna kazi.
Kwa kweli kwenye reli huko tena ndio hata kama nisipozungumza hali inaonekana. Miaka ya nyuma hii reli ilikuwa mbali na mto. Sasa hata hatua 10 na mto haifiki. Kwa hiyo tayari mto unafuata reli. Kwa hapa nilipokuwa na ninavyoangalia mto na reli ilivyokuwepo, haya maji kama atakuja mengine reli itakuwa hakuna. Kwa sababu tayari kwamba hata kule machuma aloweka kule naye yamezungukwa na maji, tayari chuma zinaelekea kuwa mtoni, mto unazunguluka, chuma atakufuata njia yake zamani. Kwa hiyo inakwenda kwenye reli. Kwa hiyo hii reli kwa hapa usema kweli haina usalama na mto.
Mtazamaji, Reli TV imezungumza na Chayeka Isa ambaye ni mfanyakazi wa shirika la Reli Tanzania ambaye anahusika na kazi hii ya kuzuia mafuriko, na hapa anazungumzia namna kazi inavyoendelea.
Na kazi ya kudhibiti mafuriko tunayo, tunaendelea nayo japokuwa tumeanza muda mrefu, lakini tunaendelea kukabiliana nayo. Tunaendelea kukabiliana nayo. Kila siku kunapokucha kunakuwa na changamoto, lakini changamoto haziishi, kila siku tunapambana nazo.
Hapa mnafanya kitu gani hapa?
Hapa tunachokifanya hapa ni kukata miti na kuweka pembeni ili kuzuia maji yasije kwenye reli.
Na mmefanikiwa kwa kiasi gani mpaka sasa?
Mafanikio yapo kwa sababu tumeanza sehemu nyingi, sio ni hapa, kwa sababu kumbe mnapokwenda kuna sehemu nyingi mtaziona kazi ambayo tumeifanya. Kuna sehemu zingine maji yanakuja yanapiga yanarudi, kwingine ndio hivi tunaendelea kufanya. Kwa hiyo hii kazi huwa inasaidia kwa kweli kwa kipindi kama hichi.
Katika hatua nyingine, mhandisi Felician Hei ambaye anasimamia kipande cha Kilosa Gulwe amezungumzia daraja hili lenye urefu wa mita 21 lipo umbali wa kilomita 293 kutoka Dar es Salaam, ambalo nalo mtazamaji lipo kwenye hatari ya kusombwa na maji.
Hapa ni kilomita 293 za reli kutoka Dar es Salaam, na hapa tupo katika daraja la mto Mkondoa. Daraja hili limepata madhara kutokana na mvua zinazoendelea maeneo ya Dodoma, Iringa, Manyara, Singida na Arusha. Tumepata madhara kwamba kingo zake zimeliwa na hivyo kuhatarisha ubomokaji wa hili daraja. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashirikiana na wakandarasi wetu wa reli ya Standard Gauge kuweza kuokoa hii hali ya hili daraja lisiweze kubomoka. Na kwa kuanzia tumeanza kujaza mawe mazito na kifusi kizito sehemu ambapo maji ndio yanapoingilia. Haya maji yameanza kula upande huu yanapoingilia na anakuja kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kupitia kujaza haya mawe mazito na kifusi kizito tunapunguza ile tunaita erosion process. Baada ya hapo tutakachokifanya, tutakuja kuvunja hii deki yetu hapa, tujaze mawe ya kutosha kwenye hii abutment na kuweka zege reinforce ili tuweze sasa kuendelea kufanya operation ya kuvusha reli yetu mitambo kwenye reli yetu hii ya zamani.
Mtazamaji, wakandarasi wa kampuni zote mbili, yaani kutoka CCECC na ile ya Mturuki inayojenga reli ya kisasa kwa maana ya Yapi Merkezi, wamezungumzia namna wanavyoshirikiana ili kupunguza athari za mafuriko hayo.
Anyhow, we will try our best to reinstall the track, make this corridor working.
For that kind of problems, we always working as a team with TRC. So we are helping each other always and will be. For this situation, we will bring some machinery, construction earthworks machineries. So we will prepare a new roadbed here to shift the line. Then it will be solved. I think it will not take long time. In maybe 1 or 2 days we will fix it.
Mtazamaji, hii ndio hali halisi ambayo tumejaribu kukuonesha namna ambavyo athari za mafuriko zinavyoendelea kuleta shida katika reli yetu hii ya mita gauge. Na kama ambavyo unashuhudia, hili ni daraja lingine la mto Mkondoa lenye urefu wa mita 21 hivi mtazamaji, ambalo lipo hatarini na lenyewe kusombwa na maji. Lakini juhudi zinazofanyika hapa ni kwamba mkandarasi sasa ambaye anakarabati reli hii ya mita gauge, kampuni ya CCECC kutoka China, kwa kushirikiana na mkandarasi kampuni ya Yapi Merkezi, kwa pamoja mtazamaji, anaweka vifusi vizito pamoja na mawe ili kupunguza kasi ya maji yasiweze kulisomba daraja hili. Mtazamaji, na kama ambavyo tumesikiliza kwamba kusimama kwa treni kwa siku moja, shirika la reli Tanzania TRC linapata hasara karibu zaidi ya milioni 100 mpaka 150. Hivyo juhudi zinaendelea kuhakikisha kabisa kwamba njia inafunguka ili basi mapato yaweze kupatikana kupitia usafirishaji na uendeshaji wa shirika la reli Tanzania TRC. Mtazamaji, kutoka hapa katika daraja hili la Mkondoa, umbali wa kilomita 293, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.